Are you sure? Umenipatia ruhusa.
Yes.
After yeye kuoa harusi, nguvu zikapotea za kiume. Si ni kweli?
Kweli.
After kuoa tu harusi, nguvu zake za kiume zikapotea. Mama yuko wapi? Simama. Mzee ndo amesema, si mimi. Mama uko wapi? Njoo. Mama, Bwana asifiwe. There is something or there is not something.
There is something.
Mnaongea opposite. There is something or there is not something.
There is something.
Umeelewa hicho kizungu lakini hata kama ni broken, lakini ni broken ya anointing. Sasa ndugu sahihi, mama tushuhudie. Miezi mingapi?
Mitatu.
Miezi mitatu. Nena ulinzi kwa huyo mtoto. Mzee, ni miezi mingapi? Hata umesahau.
Mitatu.
Kama umeigiza mama. Alipofunga harusi tu nguvu zikapotea. Niliwaombea wakiwa pale na mke wake. Nikawaambia kuanzia sasa I refreshment and restoration. Na Mungu apatiane mtoto. Mama alikuja akaniambia, pasa niko na miezi ya mmoja, mwezi mmoja. Sasa ni mwezi wa tatu. Unaweza ukanyima Mungu tukufu. Na kuna kazi inakuja.
Hapana.
Sikia hii prophecy.
Amen.
Iandike kwa moyo wako.
Amen.
Kuna kazi inakuja.
Amen.
Na hiyo kazi itabadilisha maisha yako.
Amen.
Na hiyo kazi itakusababisha uheshimike. Na hiyo kazi kuna watu walikudharau wataanza kukufuata wapatie msaada.
Amen. Amen.
Na hiyo kazi itakusababisha Mungu akupatie heshima ukutane na watu wakubwa. Na hiyo kazi itasababisha maisha yako yawe maisha ya neema ile ambayo haijawahi fanyika, maana utakuwa unaingia mahali ambapo hujawahi ingia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Umesikia ndugu? Mke wako atakuwa tajiri na atakusaidia kila kitu unafanya, kwa sababu I see business.
Amen.
Kuna maono mtafungua biashara. Uko na maono ya kuanzisha biashara?
Amen. Amen.
Kwa sababu naona mtafungua biashara na itakuwa na impact. Na Mungu atakusaidia.
Amen.
Na ili ujue kwamba ni Mungu anaongea kwako, you will see the grace of God itakufuata sasa hivi. Na the second child watakuwa simseme, si nyinyi ndio mmesema, si mimi. Watakuwa, nyinyi ndio mmesema, sio mimi. Watakuwa kwenu kushazaliwa mapacha.
Ndio.
Sasa the
Amen.
second mnapata mapacha.
Amen.
Mnapata Mary na John. Semeni amina.
Amen.
Nimemaliza baba. Mimi nimemaliza.